Wa thamani sana umeiacha timu yetu ya Wakili TV, ukiacha pengo ambalo itakuwa ni ngumu mno kuliziba, lakini mchango wako tutaukumbuka daima milele. Naam, ndivyo tunavyoweza kusema kwa sasa baada ya kupokea taarifa zenye simanzi tele za kuondokewa na mpendwa wetu wakili mwandamizi Charles Rwechungura, akiacha historia ya kipekee kwenye tasnia ya sheria kupitia nambari yake ya uwakili 463 kati ya nambari 12995, ikionyesha hakika kuwa alikuwa nguli kwelikweli katika tasnia ya sheria. Wakili TV hapa inakumbuka Oktoba 8 ya mwaka wa 2020. Kichwa cha habari kwenye chaneli yetu kilichoandikwa Rwechungura, mbivu na mbichi za biashara ya law firm kwa mawakili. Ni kwa namna gani kilivyotoa elimu nzuri kwa mawakili hasa vijana pale walipowakumbusha uendeshaji wa biashara ya taaluma yao ya uwakili pamoja na umuhimu wa kuwa karibu na mawakili nguli waliowatangulia kuweza kukua vyema na kupata maarifa na maadili.
Anajifunza jinsi ya ku practice sheria yake kwa vitendo na kwa kuona, kutumia mfano halisi unaoendelea. Kama kuna project, kuna mradi unaendelea, anakuwa exposed, tunampa nafasi aone. Vile vile tunamuexpose, anaona faida ya kufanya kama team kuliko kufanya kama mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo anapokuwa part ya team inayofanya kazi kwenye mradi mmoja wapo tulionao, akitoka hapa anakuwa ameshaonyeshwa uzuri wa kufanya kazi kama team. Na bila kujisifia, kuna vijana ambao walipitia hapa, wamekwenda, wametengeneza law firms na wanashindana na sisi vilivyo, na wanarudi kutushukuru kwamba mzee, nimekunyang'anya biashara fulani, lakini ni wewe ulinifundisha jinsi ya kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo inatufurahisha na sisi. Hiyo ni njia mojawapo nikijiongelea mimi mwenyewe. Lakini njia nyingine ni kuzungumza na unasemaje, kuidentify ni kufanya nini? Yes, unatambua skills alizonazo, utaalamu alionao mwanasheria fulani, lakini unaona anakoelekea hatafanikiwa. Yeye anataka awe peke yake, hana office organized, lakini alipita hapa ukaona kwamba huyu kijana anaweza akawa na weakness moja ambayo inaeleweka, lakini ni weakness ni kwamba mtu unaona kijana ana uwezo kabisa, lakini akishapata moli ni fedha, na anataka hiyo hela ije kama kesho hivi, anataka awe kama advocate fulani, kwa sababu anaona na anajua kabisa yuko brilliant, kufikiria kwamba no, badala ya kuajiriwa nilipwe mshahara, ngoja nianze firm yangu, watanijua kwa sababu skills ninazo.
Hatutosita kusema wazi pia wakili mwandamizi Rwechungura ulivyodadavua vyema maana ya wakili msomi pale lilipoleta mkanganyiko katika bunge la Spika Ndugai. Hakika ulikuwa kisima cha maarifa.
Waheshimiwa, mimi labda nitahitaji kuelimishwa siku zijazo, lakini jambo moja linanipaga tabu sana. Hivi kwa nini mawakili wanajiita mawakili wasomi? Hivi hawaoni aibu? Yaani wanahitaji nani aje awaambie kwamba hili jambo lina kinyaa ndani yake? Yaani wanahitaji nani atoke sijui nani wasomi? Yaani kwa nini hawaoni kwamba hili jambo hasa asiyesoma nani?
Wala huwezi ukasikia wakili ambaye anajua kabisa maadili ya uwakili aweza akaenda akasema, anajitambulisha mbele ya watu, anasema mimi ni wakili msomi. Hiyo hata katika maisha ya kawaida huwezi ukaanza kujikweza ukajiita mimi wakili msomi, kwa maana ya kwamba wengine hawajasoma. Kwa hiyo hili neno linatumika ndani ya shughuli za mahakama na katika shughuli nyingine ambako mawakili wanapeana heshima, wanapenda sana mazungumzo yao yawe na nidhamu fulani. Kwa hiyo sio neno tu hilo la msomi, kuna na maneno mengine ambayo mtu wa kawaida akiyasikia huko nje anaweza kafikiria Mnajikweza, mnadharau raia wengine au mnadharau taaluma nyingine kwamba hazijasoma. Sio hiyo, sio matumizi hayo. Kwa hiyo ili neno lisichukuliwe kama ni neno ambalo taaluma yetu inalitumia kubeza taaluma nyingine. Ni internal, ni sehemu ya utaratibu ambao ni wa ndani ya tasnia yetu. Hata nje hatuwezi ovyo ovyo, unakutana na uwakili katika mazungumzo ya kawaida mbele ya watu wengine, sio vizuri kuanza kusema wakili msomi au unamtambulisha kama wakili msomi, watu wengine hayawahusu. Ni vizuri, ni sahihi kabisa mahakamani tunasema wakili msomi, na nia si kubeza wengine. Nia ni kuhakikisha kuna utaratibu ambao unaongoza malumbano kati ya wakili na wakili na kuonyesha kwamba tunaheshimiana. Ndio hiyo.
Kutoka maktaba za Wakili TV tutazidi kukumbuka ushirikiano wako wa kutoa taarifa kwa wanachama wa TLS kupitia sisi, hasa kipindi cha uchaguzi wakati ukiwa mwenyekiti wa kamati. Kipindi hicho ambacho watu wengi huwa na heka heka na tumbo joto kwa wanachama, wanahabari na umma kwa ujumla, ambapo michakato ya uchaguzi huanzia makao makuu ya chama pale Wakili House, mtaa wa Chato, Mikocheni, Dar es Salaam, ambapo wewe ulikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa chama kinakuwa na jengo lake katika viunga vya Chato jijini Dar es Salaam. Na mchakato mzima wa uchaguzi huhitimishwa kwenye ukumbi wa AICC Arusha kwa TLS kupata safu mpya ya uongozi, ndipo nayo hufuta pumzi angalau.
Basi kwa niaba ya kamati niwatakie nyote mliopitishwa kampeni nzuri, tulivu, tuweze kwenda Arusha kufanya uchaguzi bila matatizo yoyote. Tunakwenda kwenye ngazi ya rais. Nimeambiwa nisitamke jina la rais mpya, nikikaa hapo nisimame, na nimetii.
Hata TLS ilipotimiza miaka 70 pia ulitupa neno lako tukalipeleka kwa umma wa Tanzania.
Vijana unafikiri wanataka ushauri? Mimi ninachoona kinaendelea kwenye vyombo vya habari na chama kinavyoenda ni harakati ambazo ni lazima kila wakati at any stage in the development of society, modern generations ndio zinasukuma maendeleo. Kwa hiyo chama mimi siwezi kusema nina hata cha kuambia, kwa sababu wanachama nimewaona mawazo yao. Ni vijana ndio, lakini ni wakomavu. Wanajua wanachotaka, wanajua jinsi ya kukitafuta, na nafikiri chama chetu kitakuwa nisemeje, kitakuwa more dynamic, kitasikika, kitaaminika zaidi, kitakuwa credible kama wataendelea na misimamo hii ambayo sio kuleta vurugu. Wamekwenda kitaratibu na wanatuonyesha mwelekeo wa chama ambao unatia moyo. Kwa hiyo mimi neno langu ni kwamba nawatakia kila la heri na nategemea tutafaidi wote, wadogo, wazee, wa vijana. Juhudi zao zitatufanikisha wote, kwa sababu sidhani kama na wao wanataka tutenganishwe kwamba wao ni vijana, sisi ni wazee, kwa hiyo ni kukinzana. Hapana, hapana.
Wakili TV tunasema jua lilichomoza tarehe 28 ya Julai mwaka 1951 na kisha kuzama tarehe 18 Februari mwaka 2025. Hakika tunasema asante sana na kwa heri wakili mwandamizi Charles Rwechungura. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.